Kwa na nyinyi ni vizuri mnapotoa product mkahakikisha kwamba mnatoa elimu na kusaidia kufacilitate some kind of controls, hata kama haziko moja kwa moja under your supervision, kuhakikisha usalama unakuwapo barabarani, kunakuwa kuna usalama. Mtu anapokuja kuweka mafuta, mnatoa ushauri, na magari makubwa ambayo yanasafirisha mafuta, sababu ni bidhaa ambayo ina changamoto zake. Najua bado mna kazi ya kufanya. Aina mafuta kwa mfano, sidhani kama ni Watanzania wangapi wanajua aina, ukimwambia leaded and unleaded wanafahamu tofauti ya mafuta. Mtufahamishe tujue hizo product, kwamba nikija nikikuta aina hii na nikuta aina ile, ipi inafaa. Tuna changamoto ya renewable energy, tuna changamoto ya gas. Najua sehemu nyingine wanasema pump, wengine wanaita gas, wengine wanaita whatever. Kwa hiyo bado mtoe elimu na mnafanya vizuri. Kwa hiyo niwashukuru kwamba mnafanya hivyo, na nitumie nafasi hii, samahani sana kwa mlionialika watu wa Puma. Samahani sana, tutatumia forum hii vile vile kutoa maagizo kwa wenzenu. I know you are in competition, lakini mambo mengine ni ya msingi. Lazima wote mnaofanya biashara ya mafuta mzingatie leseni zenu na condition zilizopo, mzingatie quality, mzingatie tahadhari za kiusalama, na muendelee kutoa huduma nzuri, na mzingatie misingi halali ya kufanya biashara kwenye soko. Si vizuri mkacollude ili kuweza kupanga price. Zingatieni misingi ya soko huria. Mnafanya vizuri, serikali inatoa huduma kutokana na biashara, shughuli mnaofanya, tunapata huduma, magari yanapata huduma, yanasaidia katika huduma za jamii, lakini vile vile yanasaidia katika shughuli za kiuchumi. And above all, mnapata kidogo, mkisha break even mnapata ziada kidogo ambayo inasaidia kwa serikali kuweza kupata kodi na kupata share zake, inaendelea kutoa huduma kwa wananchi. Kwa mimi niwapongeze sana kwa kunialika. You are doing well, but you are not there yet. There is a room for improvement. Always question the status quo. Maybe leo ni nzuri, lakini bado. Bahati mbaya sana, biashara mnayofanya inafanywa sehemu zote duniani na watu wanasafiri, na expectation zao ninapoenda katika nchi nyingine, whether ni Africa, whether ni Asia, whether ni Europe, whether ni Marekani, nategemea same kind of service and quality kama anayopata nchi nyingine. Kwa hiyo mna competition ya ndani, lakini mna competition ya kimataifa.
Maadhimisho haya ya mwaka wa 2020 yatafanyika katika vituo vyote vya mafuta vya kampuni ya Puma duniani, na kwa hapa Tanzania tutaadhimisha katika mikoa yote nchini ambako Puma inafanya biashara ya vituo vya mafuta kuanzia tarehe 30 Novemba mpaka tarehe 4 Disemba. Wiki hii ni muhimu sana kwetu kama kampuni ya mafuta kwa kuwa inatupa wasaa wa kukutana na wadau wetu katika biashara ya uuzaji wa mafuta vituoni, ikiwemo wamiliki wa maduka katika vituo vyetu, waendeshaji wa vituo hivyo, na kwa namna ya pekee kabisa wateja wetu ambao ndio roho Na moyo.